Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania ambao wamejitokeza kiwanjani leo kuipa support timu yetu. Wamefanya kazi kubwa kwa upande wao kuisupport timu. Kuna wakati timu inaonekana iko nyuma, lakini waliamsha. Kwa hiyo wao kwa upande wao walifanya kazi nzuri. Kiufundi mechi kama ambavyo imeonekana, mechi ilikuwa ngumu, mechi tough. Tumeweza kutengeneza baadhi ya nafasi kipindi cha kwanza, lakini hatukuwa makini kuzitumia. Wageni wetu walikuwa wazuri kipindi cha kwanza kwenye baadhi ya maeneo, lakini tulifanya kazi nzuri ya kuwadhibiti na tukaja na mkakati mzuri kipindi cha pili wa kutafuta magoli. Tumepata nafasi kadhaa pia, lakini tumetumia nafasi moja. Lakini yote yote niseme kwamba majeraha ambayo amempata Aisha Masaka, lakini kadhalika vile vile Clara na Emiliana yalitugharimu muda mrefu wa mchezo, kwa sababu wachezaji wote hao pamoja na kuwa tegemeo, lakini walilazimika kucheza chini ya viwango vyao. Lakini mwisho wa siku niliahidi hapa kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazuia kadri inavyowezekana kutokuruhusu goli la ugenini kwa wageni wetu na kujaribu kufunga kadri ambavyo itawezekana. Kwa hiyo tumefanikiwa kuweza kuwazuia, hawakupata goli la ugenini, tumepata goli moja. Tutaanzia hapo kuendelea mbele. Niseme kwamba Ethiopia ile ndio aina yao ya kucheza. Siku zote ile ndio aina yao ya kucheza, tumecheza mara kadhaa. Wao wamekuwa wakitegemea mno kupita katikati ya kiwanja, sehemu ambayo sisi leo tukwenda kupaki, tukahakikisha kwamba hatutoi nafasi kwenye area hiyo ya katikati ya kiwanja. Kwa hiyo najua watajaribu kufunguka kushambulia, na kwetu sisi inaweza kuwa advantage kubwa, lakini bado tuna mtaji wa goli moja, tumeshinda 1-0, tuko mbele. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kubalance vizuri uwezo wetu wa kujilinda, lakini pia kutafuta goli la ugenini. Kuhusiana na hali ya hewa, shirikisho limetengeneza utaratibu kutafuta sehemu ambayo at least walau tunaweza kukaribia kupata usawa ule ambao upo Ethiopia. Timu itaondoka hapa kuelekea Karatu kwa ajili ya kambi. Hailingani na hali halisi ya Ethiopia, lakini kuna tofauti kama ya mita 500 hivi. Lakini naamini kabisa kwamba tutapata walau tasi hiyo ya Ethiopia na tutafanya vizuri. La kwanza nimelizungumza kwamba kwa vyovyote vile Aisha Masaka, Clara na Emiliana hawakucheza kwenye ubora wao kwa sababu ya hiyo shida. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwamba moja ya mapungufu yalikuwa ni sisi wenyewe, kwa sababu kuna wachezaji ambao hawakuwa timamu kwa asilimia 100. Kuna wachezaji kwenye timu yetu tumewakosa ambao wamekuwa na majukumu tofauti tofauti. Enekia ameshindwa kufika nchini kutoka Morocco. Fumukazi yuko majukumu mengine na wengineo. Kwa hiyo kikosi kilikuwa chembamba na bado baadhi ya wachezaji muhimu ndani ya kiwanja nao wakapata shida. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwanza kutibu majeraha na kuona kwamba rudi kwenye viwango vyao, and then tuangalie mapungufu machache especially kwenye eneo la kushambulia. Nimesema tumefanya vizuri sana kwenye eneo la kujilinda, tumekuwa na mapungufu kwenye eneo la kushambulia na ndio ambao linahusika ambao nimewazungumzia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.